Hii ni exclusive interview moja kwa moja kwa wahusika ambako usiku wa Julai 17 kama ambavyo tulizungumza ama tulikuripoti kwamba tukio la moto lilitokea hapa, na kama unavyoona nyumba imeathirika na moto na vitu vilivyokuwemo ndani. RSM Media tuko hapa kwa ajili ya kuletea exclusive interview na familia kutaka kujua nini ambacho kilijiri kutokana na moto ambao uliweza kutokea kwa siku ya jana. Hii ni RSM Media. Jina langu naitwa Rahim Shaban, nyuma ya kamera ni Zaidu Abdul. Ambatana nasi kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi zaidi. Dada, habari yako? Pole.
Asante, salama.
Majina yako, jitambulishe, ni nani na katika familia wewe ni nani?
Naitwa Fatma Haji, ni mjukuu wa mwenye nyumba.
Labda pengine tunataka tu kujua usiku wa Julai 17 kulitokea tafrani ya moto. Hebu tuambie nini ambacho kiliweza kutokea?
Mimi nilikuwa sipo, ndani kulikuwa kuna watoto, kuna mtoto mmoja wa miaka 4 na binti wa miaka 16. Walikuwa wamelala. Mimi nilivyorudi, nilikuja mida ya saa 4. Narudi nikakuta ndani kama kuna moshi, moshi hivi, nikasema, nikauliza kuna nini? Mmepikia nini? Mbona kuna moshi? Wakaniambia sijajua, labda huko nyuma Wamasai wanafanyaje? Wamasai wanachoma, watakuwa labda wanaota moto, kuna walinzi. Basi nilipotoka hapo mimi nikadharau, nikaingia zangu ndani. Baada ya kuingia ndani, kuna kijana akaja akagonga, ni tunaishi naye mwanafamilia. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani akafika chumbani kwake moja kwa moja. Baada ya hapo akaja kuna kaka yetu ambaye ndo anakaa chumba cha mwisho ambapo ndo tukio la moto lilipotokea. Akaingia naye, muda wa kuingia yani akakutana na kuna moshi. Sasa akashindwa kupiga kelele la kufanya nini. Baadaye baada ya dakika 2 kupita tunasikia vishindo anakimbia. Nauliza kuna nini? Ndo kutoka wote kwamba kuna moto, kuna moto. Kwenda kuchungulia tunaona mlango umewaka moto na upande wa kitanda pamewaka moto. Basi ndo tukaanza tukazima main switch. Baada ya kuzima main switch tukawatoa watoto, walikuwa wameshalala. Kumbe ule moto ulianza taratibu, watoto walikuwa wameshalegea na moto na moshi. Baada ya hapo kuwatoa ndo tukapigia simu fire.
Kuna athari yoyote ambayo ilitokea kwa watu ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hii?
Hapana, walitoka salama wote.
Labda pengine usiku wa kuamkia leo mlipata hifadhi ya kulala wapi kama nyumba ndo imeungua kiasi hiki?
Aisee, hatujapata hifadhi yoyote, tulilala tu hapa nje na nyumba ikiendelea kutoa moto taratibu, maana fire walivyokuja walizimazima, ukawa moto wa chini chini, na tulikuwa tu hapa hapa nje, hatujapata hifadhi yoyote.
Kwa hiyo usiku wa leo mmelala hapa hapa.
Tulikuwa tu hapa hapa nje.
Katika familia, wakati nyumba inaungua, katika nyumba hii mnaishi jumla ya watu wangapi?
Tupo watu watano.
Labda pengine tunataka kujua wakati tukio hili linatokea wazazi wenu walikuwa wapi? Labda pengine wanazo taarifa au hali ilikuwa vipi?
Hapa tunaishi na baba mwenye nyumba, ni mzee wa umri wa miaka 83.
Ambaye kwa kweli ni nani?
Ni babu yangu mzaa mama. Alikuwa ana maradhi kidogo, kwa hiyo alikuwa siku yake ya kliniki, alivyoenda hospitali, mtoto wake wa kiume akamchukua akamweka jirani na hospitali kwa ajili ya kesho kudamkia hospitali, kwa hiyo hakuwepo siku ya tukio. Pia nina mtoto mmoja na msichana wa kazi na kaka zangu wawili.
Labda pengine mpaka hivi sasa ana taarifa, mmeshamjulisha kwamba kuna tukio kama hili limetokea au kuna chochote ambacho umekifanya?
Hapana, hatujafanya lolote. Kwa hali aliyokuwa nayo tunaogopa kumfikishia taarifa.
Yupo katika hali gani? Au labda pengine amekumbwa na nini?
Ana maradhi na pamoja na utu uzima alionao, hivyo ana maradhi yake.
Sawa, labda kwa Mtanzania ambaye anayetazama sasa hivi kupitia RSM Media, nini ambacho ungependa kuwaambia au kukiomba kutoka kwao?
Tunaomba tu mtusaidie kwa sababu mzee wetu ni umri umeenda pia, na ndo alichokuwa anategemea ni nyumba. Sasa ndo hivyo, tulikuwa tunaishi kwa kodi.
Wakati tukio hili la moto linatokea, labda chanzo kilikuwa ni nini, na labda viongozi wa zimamoto walikuja wakatoa sababu za moja kwa moja chanzo ni nini hasa?
Hatujapata, yani kwa sisi kama nilivyokuambia kwamba tumekuta moshi unatoka, hatujajua chanzo cha moto, tumeona moto ukiwaka, hatujajua chanzo, na wenyewe hawajatupa sababu maalum kwamba labda bado wanaendelea kufanya utafiti.
Labda kuanzia siku ya jana mpaka hivi leo kuna viongozi wowote ambao wamekwisha kuwatembelea hapa, na kama wamewatembelea nini ambacho wamewaambia?
Alikuja mkuu wa wilaya. Alipokuja mkuu wa wilaya ametuelezea jinsi, yani kikubwa ametuambia kwamba jinsi ya kuwa yani na elimu kuhusu masuala ya moto na kuhusu masuala ya zimamoto hivyo. Ila pia tulikuwa tunaomba watupe elimu ya kutosha, kwa sababu sio wote sisi kama mimi binafsi nilikuwa sijui kwamba zimamoto paka limwage maji iliwekwa mengine litiwe dawa ndo lije, nilikuwa sijui. Na pia zimamoto kweli, yani kiukweli wamechelewa kuja kutusaidia, maana kwa muda nilopiga simu na muda waliofika wamechelewa na wamekuja na maji machache.
Iliwachukua kama masaa muda gani wakati toka walipopiga simu mpaka wenyewe wanawasili?
Kiukweli kwenye swala la muda nahisi kama dakika 45 hivi au dakika 40, kwa sababu sikuwa, yani nilivyochanganyikiwa sikuwa na nini ya kuangalia muda.
Shukrani sana. Labda wito wako kwa mtu yeyote ambaye anakusikiliza kwa sasa na kutazama, unamwambia nini?
Tunaomba watupe msaada. Tuna mzee wetu alikuwa ndo ndo anategemea nyumba hii, ndo tunaishi yani, kwa hivyo na sisi wajukuu ndo kama hivyo inatusaidia pia.
Naitwa Hadija Saidi Juma, ni mjukuu katika familia hii. Ajali ilipotokea nilikuwa nje na nyumbani. Nilikuwa nimetoka, nimepigiwa simu ilikuwa saa 4 usiku kwamba kuna ajali imetokea kwetu. Kuja hapa ndo nimekuta hiyo ajali. Baada ya hapo zimamoto wakawa wametafutwa kuja paka hapa, lakini walikuwa wanajivuta sana, si wale kama wanaotakiwa wasaidie jamii ilivyo inavyotakiwa. Walijivuta sana, mara gari imekuja haina maji ikaondoka. Hivyo ndio ilivyokuwa mpaka hatua hii hapa.
Labda pengine wewe ni mjukuu wangapi kwenye familia, na kwenye familia yenu kwa ujumla mpaka hivi sasa hali ipoje tangu jana baada ya nyumba kuwaka moto?
Mimi ni mjukuu wa 12 kwenye familia. Mpaka sasa hivi hapa tumetawanyika, hatujulikani tutakula wapi, tutalala wapi, tutapata hifadhi ya mavazi wapi. Tupo tu tumetawanyika. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Kuna kitu chochote ambacho mlifanikiwa kunusuru labda pengine wakati moto unatokea?
Hakuna. Hatukunusuru chochote. Zimamoto walichozima ni kuzima tu jengo hilo, hakuna walichookoa. Mpaka wameitwa wamekuta vitu vimeshateketea, walichookoa ni kuzima tu jengo, hamna chochote.
Hamjapata hifadhi labda tangu moto ulipowaka? Sasa hivi makazi yenu yako wapi, na kama watu wakihitaji kuwapata wanawapata wapi?
Makazi yetu ni hapa hapa nje mlipotukuta, ndio tupo hapa hapa nje mlipotukuta, na hatujapata hifadhi yoyote, na hatuelewi tutapata hifadhi muda gani mpaka sasa hivi hapa.
Labda pengine nini unawaambia watazamaji wa RSM Media ambao wanakutazama hivi sasa kutoka katika maeneo mbalimbali kutokana na hiki ambacho kimetokea, ajali ya moto ambayo imesababisha kuunguza kwa vitu mbalimbali?
Watusaidie tu hifadhi ya mavazi, kulala, basi ndio hicho tu, na ushirikiano panapotokea shida nyingine kwa mtu mwingine tushirikiane, kwa sababu hapa palikuwa hamna ushirikiano mpaka imefikia hatua hii.
Kuna kiongozi yote ambaye akawatembelea, na kama amewatembelea ni nani?
Hakuna. Alikuja tu diwani jana hiyo usiku, hakurudi tena mpaka saa hizi.
Na leo ni siku ya pili.
Na leo ni siku ya pili, hatujapata hifadhi yoyote, hatujaona kiongozi yoyote. Tupo tu kama mlivyotukuta hapo chini ya mti.
Kuna chochote labda ambacho umepata kama msaada kutoka kwa majirani kwa ajili ya kujikimu, labda chakula au chochote kitu?
Tumepata kidogo kwa majirani, jirani zetu wametusaidia chakula, kulala.
Labda Labda pengine taarifa zilizopo ni kwamba hamjamfahamisha babu yenu ambaye ndio mmiliki wa nyumba mpaka hivi sasa. Labda pengine kwa nini?
Kwanza babu yetu mwaka huu amempoteza mke, mwaka huu huu amempoteza mtoto. Kwa hiyo tukio kama hili tukimfikishia hatujui atalipokeaje. Ndio maana tumemficha mpaka sasa hivi.
Tangu apoteze mke wake na mtoto mpaka hivi sasa ni muda gani?
Ni mwaka sasa hivi, na yeye pia ni mgonjwa.
Unakadiria babu ana umri kama miaka mingapi?
Hiyo inaweza kuwa kwenye 70 au 80. Ni mtu mzima sasa.
Sawa, labda pengine kama kuna mtu anahitaji labda kuwapigia simu, unaweza ukawatajia namba yenu moja kwa moja ili akawapigia simu.
07 12 16 04 67. 07 12 16 04 67.
Jina?
Naitwa Hadija Saidi Juma.
Naitwa Zainab Isa, ni afisa tarafa ya Dodoma mjini na nimekuja kwa ajili ya hili tukio ambalo linaendelea la maafa ya moto ambayo limeikumba wananchi wa hapa. Naam.
Kama kiongozi umepata nafasi ya kuwatembelea wananchi wako ambapo wapo katika kata yako na umejionea hali halisi, japo taarifa hazijatoka rasmi kwamba nini ambacho kiliweza kutokea. Kama kiongozi wa eneo hili, afisa tarafa, labda pengine unalichukuliaje na kwa jinsi ambavyo umefanya uchunguzi wako wa kawaida?
Asante. Kwanza kabisa nipende kuwapa pole hawa waathirika wa janga hili la moto ambalo limewakumba, lakini vile vile kutokana na hali ambayo nimeiona, nimejaribu kuzunguka maeneo ya eneo zima ambalo limekumbwa na hili athari. Kuna mambo mengi ambayo nimejionea ambayo sasa wananchi kama wananchi wanapaswa kuya-avoid, yani kuepukana nayo ili kuweza kuepukana na janga la moto pindi litakapotokea aidha kwa sasa ama baadaye. Kwanza kabisa nimejaribu kupitia nyumba hii, nimegundua kwamba kuna biashara hapa hapo, pia kuna makazi ya watu. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni chachu ya kuweza kuchochea janga la moto katika eneo hili hapa. Kumekuwepo na magari, kumekuwepo na matairi, kumekuwepo na biashara ambayo ilikuwa inaendelea katika eneo hili hapa. Hivi vyote ni vitu ambavyo havitakiwi kabisa katika mazingira ya makazi ya watu viweze kufanyika. Wito wangu sasa kwa wananchi ni kwamba tujaribu kuepuka kufanya biashara hapo hapo kukaa na makazi ya watu. Na pia tujaribu kuepuka kuweka vitu ambavyo ni hatarishi katika nyumba zetu, mfano matairi, parking za magari. Moto ukitokea maana yake tairi zile zile zinachochea moto. Nyumba ikiwaka maana yake tairi ni kama vile petroli, moto unazidi kuwaka. Hivyo vitu tutafutie sehemu mahala ambapo tunaweza tukavihifadhi vizuri na tubaki na makazi yetu, pakae vizuri, pawe na salama na amani. Lakini tunakapoweka sasa na biashara zingine, mtu ameweka biashara humo humo kuna stationery, mtu kaeka sijui kuna matairi, maana yake moto ukilipuka tu hapa hapo inakuwa ni chachu ya moto kuzidi kuwa mkubwa zaidi.
Labda pengine kama afisa tarafa, kwa binafsi yako unatazamaje namna ya kuweza kuwasaidia pengine misaada ile ya kawaida ambavyo mwanadamu anavihitaji au binadamu wa kawaida?
Kwa upande wa msaada, hivi sasa tupo pamoja na uongozi wa kata nzima, tupo na mwenyekiti, nipo mimi kama tarafa, tunaye mtendaji wa kata. Tunasubiri baada ya hapa sasa tuweze kuzungumza pamoja na kamati ya maafa, tujue ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia, kwa sababu hawa watu hawajaopoa kitu hata kimoja, hawana sehemu ya kulala, hawana sehemu ya kukaa. Sasa tunataka tuje tukae chini tupate mwafaka ni namna gani tunaweza tukawasaidia, aidha kwa kutoa michango au kwa chakula, na tuweze kuwatafutia mahala pa wao kuweza kukaa kwa huu muda mchache ambao sasa issue inaendelea kuwa solved, tujue namna gani tunaweza kuwasaidia.
Nikushukuru sana.
Lakini mwandishi, pia nipende kutoa wito kwa zimamoto kwamba wajitahidi pale wanapopigiwa simu basi waweze kufika kwa muda mwafaka na waweze kusaidia hili tatizo mara moja. Lakini pia nipende kuwashukuru zimamoto kwa kiasi kadhaa wameweza kusaidia, japo hakuna kitu hata kimoja ambacho kimeweza kuwa kimetatuliwa hapa, vyote vimeungua. Lakini vile vile nipende kuwashauri zimamoto pamoja na uongozi mzima wa zimamoto kwamba watoke nje, watoe elimu kwa wananchi namna gani wanaweza wakapata first aid wao kama wao, watumie mbinu gani.
Pindi moto unapokuja katika nyumba zao, je, watumie njia gani kuweza kujisaidia wao kuweza kuzima moto kabla zima moto haijaweza kufika? Nadhani sasa ni muda wa viongozi kuweza kutoka ndani, watoke huko maofisini, wawafikie wananchi, waje wazungumze na wananchi, waitishe mikutano ya kutosha, wananchi waelewe moto unapotokea nini wafanye, wafanye nini kabla nyinyi hamjaweza kufikia hapa, kwa sababu majanga ya moto yamezidi kuwa mengi. Leo limetokea hapa, kesho itatokea kule, sehemu nyingine itatokea kule. Sasa ni muda wa zimamoto kutoka nje, kupaza sauti, tupate njia sahihi ya wananchi ambao wanaweza kujisaidia wao wenyewe katika swala zima la zimamoto, huku zimamoto ikiwa inajipanga. Nashukuru.